Alice makofi mazuri kabisa. Amesema ameacha pombe, kwa hivyo akanarudi kwake kesho asubuhi. Asante. Asante. Nisalamie wapendwa ambao mmeketi kule sehemu ya mbali na wale tumeketi karibu. Peperusha bendera ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Nisalamie. Bwana Yesu asifiwe. Ibada hii tuko mahali hapo kwa sababu ya aliyelala. Yeye ndiye amefanya kusanyiko hili liwe jinsi lilivyo, na yeye ndiye amefanya Alice ameacha pombe, amebadilika, ameamua kurudi kwake. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nilete neno, ninatumianga 2 hours. Sasa naomba uvumilie mahali huko kwa 2 hours kuleta neno. Samueli wa kwanza mstari mdogo wa 10 na wa 41. Sikiza neno la Mungu.
Maandiko yanasema hivi:
Yes.
Huyo Mfilisti naye akamsongelea Daudi na kumwambia, na mtu yule aliyemchukulia ngao yake akamtangulia. Hata Mfilisti alipotazama huku na huku, akamwambia Daudi, akamdharau kwa kuwa ni kijana tu mwekundu, tena ana sura nzuri. Mfilisti akamwambia Daudi, je, mimi ni umbwa hata umenijia kwa fimbo? Mfilisti akamlaani Daudi kwa miungu yake. Mfilisti akamwambia Daudi, njoo huku kwangu, nyama yako nitawapa ndege wa angani na wanyama wa mwituni. Ndipo Daudi akamwambia yule Mfilisti, wewe unanijia mimi na upanga na fumo na mkuki, bali mimi ninakujia wewe kwa jina la Bwana.
Bwana abariki andiko. Katika nyumba ya Yese tulikuwa na mfalme ambaye mtoto aliitwa Daudi. Daudi katika nyumba ya Yese ni kijana ambaye alikuwa amedharauliwa, ni kijana ambaye hakuna mtu alikuwa anajua anaweza akawa mfalme. Tulikuwa na mfalme mwingine ambaye alikuwa anatawala, ambaye alikuwa anaitwa huyu Mfilisti. Mfilisti alikuwa ni mtu mwenye miraba, yaani mtu ambaye amebeba gym, mtu ambaye ana mwili mkubwa, mtu ambaye akikupiga kofi hata unaanguka chini mara moja. Lakini Daudi alikuwa ni kijana ambaye ni mwili mdogo. Biblia inasema alikuwa ni kijana mwekundu, ambaye alikuwa ni kijana ambaye watu wengi walikuwa wanamuona, wanaona yeye si mtu ambaye anastahili chochote. Lakini siku moja ilifika, kazi ya Mungu kudhihirishwa, lazima umejitolea kusimama na Yesu Kristo. Nisalamie, Bwana Yesu asifiwe. Ijote, kaa chini. Wewe ni mfiwa, sikiza neno. Kwa hivyo huyu Mfilisti alipomwangalia Daudi alijua ni kijana ambaye hana uwezo, ambaye hawezi akashindana na yeye. Alikuwa amemdharau. Ninaongelea kuhusu kudharauliwa kwako. Nataka niongelee kuhusu kudharauliwa. Mfilisti alienda akachukua panga, akajikinga kabisa mwili wake na machuma ambazo hakuna hata silaha yote inaweza ikapita. Na alipoangalia Daudi, akaambia Daudi, kwani mimi ni umbwa? Umekuja na kafimbo tu, unataka kuua umbwa? Ulisikia mimi ni umbwa? Nisalamie, Bwana Yesu asifiwe. Unaangalianga mtu ukisema Bwana asifiwe haitiki, chungana na huyo mtu mahali umekaa. Kuna kitu anataka kuchukua kwako na wewe una habari. Nisalamie wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Unaangalia jirani, Bwana Yesu asifiwe. Huyu mzee anatoka Bomet, mumwangalie chakula akule aende, asichelewe kwa barabara. Kwa hivyo Daudi ni kijana ambaye alikuwa amedharauliwa na huyu Mfilisti, lakini Simama akaambia Mfilisti, ninajua umekuja na fimbo, najua umekuja na upanga, najua umekuja na mishale, lakini mimi kwako ninakuja tu kwa jina la Yesu Kristo. Ukitaka kushinda vita, enda na jina la Yesu utashinda. Ukitaka kushinda vita, enda na jina la Yesu Kristo utashinda. Daudi alikuwa ni mtu ambaye watu wanaona si kitu. Hata wachungaji, kuna watu wanapoangalia wachungaji wanadharau si kitu. Kuna watu wanapoona hata Mama Rija wanaona wewe si kitu. Kuna watu wanapoangalia kanisa la kupiga ngoma si kitu. Lakini neno ni moja ambalo nataka nikwambie leo ya kwamba Daudi licha alikuwa amedharauliwa, lakini alijua akiwa na Yesu, akiwa na Bwana atashinda vita. Kwa hivyo Daudi alijua na Yesu alishinda vita. Sema amen. Ukiwa na Yesu utashinda vita. Bwana Yesu asifiwe. Daudi ni mtu kama wewe na mimi. Najua mahali umetoka kuna watu wamekudharau. Najua mahali umenunua shamba kuna watu wamekudharau. Najua mahali unasoma kuna watu wamedharau hata watoto wako shule. Ninajua hata wachawi wanapokuangalia wamedharau maisha yako, kwa sababu wachawi walishafunga nyota yako. Tunawatabiria kwa jina la Yesu Kristo. Chochote walifanya juu ya maisha yako, chochote walitabiria juu ya maisha yako, sisi hatukuja na vita, tumekuja na damu ya Yesu Kristo. Tunaharibu uchawi ndani ya mji huu, tunaharibu wachawi ndani ya area hii, tunaharibu wachawi ndani ya maisha yetu. Unapata mtoto anasoma kidogo, macho imeanza kuuma, hata mtoto haendi shule, kumbe kuna mfilisi amemsimamia ndani ya maisha yake. Unapotoka kwa boma ukienda, kuna mfilisti. Hata huyu Alice mnaweza sema tu ni pombe ni pombe, na kumbe kuna mfilisi amesimama ndani ya maisha yake. Mfilisi ni mtu ambaye amejaa madharau. Hata ndani ya nyumba ya Bwana kuna Wafilisti. Hata ukisema kutoa hawezi toa, hawezi. Ufilisti. Mfilisti ni mtu ambaye hataki aone ukifanya jambo nzuri ndani ya maisha yako ukaendelea. Mfilisti ni mtu ambaye hataki aone nyota yako ikiendelea. Kwa hivyo Daudi alikuwa ni mtu ambaye ako na maono mazuri, lakini Mfilisti alikuwa amesimama mbele. Lakini Biblia inasema Daudi alimgeuka akamwambia, wewe Mfilisti, ninajua umenikujia na upanga, lakini mimi nimekuja kwa jina la Yesu. Ninajua kwa jina la Yesu hata magonjwa leo itaisha kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa na Yesu, ukiwa na Yesu, nataka uchukue Yesu kama mwokozi wa maisha yako. Nataka uchukue Yesu kama mlinzi katika ndoa yako. Nataka uchukue Yesu kama kinga ndani ya huduma wako. Yesu atakusaidia. Jehova atakusaidia. Roho wa Bwana atakusaidia. Roho wa Mungu atakusaidia. Roho wa Bwana atapigana wanaopigana na wewe. Roho wa Bwana ataenda kupigana wale wanapigana na wewe. Unadhani ni watu wamefurahia Mama Alice amekufa? Na unadhani ni watu wanalia Mama Alice amekufa? Mama Loida. Wengine wanalia, wengine wameshangilia. Lakini Biblia inasema vita si vyetu. Vita ni vya Mungu. Naomba vita viwe vya Mungu. Mahali unaishi vita viwe vya Mungu. Usibishane nao, vita ni vya Mungu. Usigombane nao, vita ni vya Mungu. Hata udharau huduma yako, vita ni vya Mungu. Hata udharau kuomba kwako, vita ni vya Mungu. Hata udharau huduma yako leo, vita ni vya Mungu. Hata wadharau watoto wako masomo yao, vita ni vya Mungu. Vita si vya mwanadamu tena. Wachie Mungu. Kama unaenda na Mungu, peperusha bendera ya Bwana. Kama wewe ni mmoja unaenda na Yesu, mahali unaenda Yesu akuongoze. Mahali unatembea Yesu akuongoze. Kutoka leo ujue vita ni vya Mungu. Ukitoka kwa hii boma jua vita ni vya Mungu. Usiende ugombane tena, usiende kupigana tena. Wacha wanaokudharau wazidi kufanya nini? Kudharau. Lakini vita ni vya nani?
Ya Mungu. Wakiona watoto wakienda shule hawataki. Hata umefungua kibanda tu, kibanda tu, kibanda tu, kibanda, hata si ati ni wholesale, kibanda unauza tu nyanya, hata nyanya zenyewe hata haziko, haziko, lakini Mfilisti amesimama tu pale, anakuzuianga tu usifanye chochote. Bwana Yesu asifiwe. Na siku ya kwanza ulipofungua biashara, Mfilisti ndiye alikuwa wa kwanza kukuja kwako, aki kazi mzuri, akakupatia pesa na ukampatia yako, hivyo ndiye alikumaliza. Tunasema hao Wafilisti, aliyefunga kazi yako, aliyefunga watoto wako, aliyefunga ndoa yako, aliyefunga biashara yako, kwa jina la Yesu ashindwe. Nataka kufunguliwa kwa jina la Yesu. Mtoto alikuwa anasoma tu, alikuwa number 1, number 1. Akakuja 2, akakuja 3. Sasa hii ndio huko anakaa nyuma. Kuna Mfilisti, tunamkemea kwa jina la Yesu. Yesu muondoe. Usione huyo mama amevumilia, amekaa juu ya mawe hivyo anasikiza hii matanga. Si mchezo, ni Mungu amemuinua kule juu. So wakati umekaa kwa kiti hapa na yeye amekaa juu ya mawe, sasa ile anatoka pale anasema na amemasika. Na kumbe ametoka kaa juu ya mawe. Na tangu atazaliwe hajai kaa juu ya mawe. Hii ni neema ya Mungu imembeba juu. Ni neema. Mai uinuliwe sana. Yesu akutende mema. Sio rahisi. Omusakhulu kakhwilangakho out kweli. Leo wende umwambie papa nekhale khubibale mbele salon. Mbele salon. Basi na ananyamaza anakuambia namna hii. Umesikia mzee mwingine akisema hapa, "My wife, bibi yangu ako hapa na ni mzuri, akuja nishukuru." Na bibi akakuja mpya akamshukuru hapa. Pigia huyo mama makofi mazuri kabisa. Sio rahisi. Mzee inua, simama mzee, peperusha. Simama, peperusha mkono wa Bwana. Asante sana mzee, ubarikiwe. Abandu bo musala. Abanyole bandu bo musala. Sio rahisi. Nimesikia wakikuita nani? Meshack. Hata huja introduce wako hapa. Angalia, ambao amekushinda. Ananiambia ninachoma. So wacha nitoke nisichome. Nisalimie kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ninaomba unapotoka mahali hapa, enda na Yesu nyumbani kwako. Wacha Roho wa Bwana akutangulie. Wacha Roho wa Mungu akuinue. Mahali ulikuwa umedharauliwa, wacha Yesu aende asimame mbele yako. Waliokuwa wamekudharau, wacha Yesu apigane nao. Wacha Roho wa Bwana apigane nao. Wacha Roho wa Mungu apigane na maadui zako. Roho wa Bwana apigane nao kwenda kinyume. Roho wa Bwana atete nao wanaoteta na wewe. Watoto wako waliofungwa wafunguliwe, wasome kwa jina la Yesu. Hata kuku huwezi fuga, hata huwezi, huwezi. Walikufunga. Watu wanalia ugonjwa wa miguu, miguu zinauma, mengine si magonjwa, mengine walirogota hata mchanga ya miguu yako, wakaenda wakafanyia sarakasi mbalimbali. Tunatangaza moto wa Bwana, tunasema damu ya Yesu itangulie. Tunasema enda na Yesu leo mahali unaenda. Nyumba yako pokea Yesu ndani ya nyumba yako. Boma lako leo Yesu aingie ndani. Watoto wako Yesu aingie ndani. Shamba lako Yesu aingie ndani. Chochote kilikuwa kimefungwa kifunguliwe kwa damu ya Yesu Kristo. Kama umebarikiwa, pigia Yesu makofi mazuri. Uende na Yesu. Kuna wimbo inasema, utaulizwa kweli ulivyotenda wewe.
Ulivyotenda wewe.
Kweli.
Utaulizwa swali.
Kweli. Oh, rewa marebo shinga wakhola iwe.
Wakhola iwe.
Oh. Oh, nyinga yotsia ingo.
Yale unatenda, kama unatenda mabaya, unajitendea wewe mwenyewe, na kama unatenda mazuri pia unajitendea wewe mwenyewe. Mimi naenda na Yesu kwangu nyumbani. Toka hapa, enda na Yesu, tembea na Yesu akuongoze. Daudi alijua akiwa na Yesu anashinda. Ninaomba enda na Yesu ushinde vita. Yesu awapiganie. Roho wa Bwana awapiganie. Roho wa Mungu awatende mema. Roho wa Mungu awazingire. Roho wa Mungu aende na kanisa lake. Roho wa Bwana aende na watumishi wa Mungu. Mnatembea mnarudi manyumbani, Roho wa Bwana awaongoze. Roho wa Bwana awaongoze. Roho wa Bwana awainue. Afungulie watoto wenyu kazi, afungulie watoto wenyu ndoa, afungulie watoto wenyu biashara. Fungue ndoa iliyokuwa imefungwa, watoto warudi wakae na amani. Somebody say amen. Simama kwa miguu yako. Ni Mwokozi aliyenifia.
Nitoke dhambi.
Hata kwa mawe inakubalika mama. Asante. Kweli ana mchawi peke yake akae chini.
Anao.
Haleluya,
Amini, amini nakwambia.
haleluya.
Amini, amini.
Ujumbe mpya kweli, yeye alimwamini Bwana Baba ana uzima. Uamini, amini nakwambia, Baba, Baba,
Amini Mwana.
haleluya. Ambia tu Mungu neno moja ya kwamba Yesu, ninaenda na wewe kutoka leo. Ninajua vita vimekuwa vingi, ninajua vita.